Thank you so much, Sally Davida, for that update. Now, tonight, President William Ruto has, for the second day running, sustained his attacks against his predecessor, Uhuru Kenyatta, accusing him of sponsoring the opposition to challenge him in next year's general election. The president, who spoke in Bungoma County, was, however, countered by opposition leaders Rigathi Gachagua and Kalonzo Musyoka, who defended Kenyatta and told President Ruto to stop using the former president as a scapegoat for the challenges facing his administration. Apollo Kamau reports.
Na mimi lazima niwapange.
For the second day running, President William Ruto intensified his attacks against his predecessor, former President Uhuru Kenyatta, accusing him of sponsoring and using the opposition as a political puppet.
Mnajua kwa nini hawana mpango? Mnajua kwa nini? Niwaambie sababu, kwa sababu hawana mpango. Wale jamaa wako na sponsor. Sponsor mwenyewe hajawapatia syllabus. Sasa ametuma tu hawa, na sasa ndio unaona wanahangaika hapa, kwa sababu sponsor mwenyewe alishindwa kufanya ile mimi nimefanya.
As the opposition unleashed its offensive against him, with DCP party leader Rigathi Gachagua while on a tour of Nakuru County, where he opened a new party office, telling the president to stop using Kenyatta as a scapegoat for his administration's failures.
Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umeleta goons ndio wanaongoza Kenya. Umesuspend constitution and the rule of law. Umeleta wakora ndio wanatawala Kenya.
Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, while welcoming former Gender CS Aisha Jumwa, who defected from UDA to the Wiper Party, where she has been designated deputy party leader and Kilifi gubernatorial aspirant, told Uhuru to stay out of the political contest and allow the opposition to face Ruto.
Anapokufa nyani, kila mti ulikuwa unateleza. Sasa mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa Jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto.
Ruto, who toured Western Kenya and Ukambani, taking cue from the president, accused Kenyatta of sponsoring political projects, despite the Kenyatta family having spent years in power.
Kenya haitachagua project. Ati unatuletea watu yako wakuwe wanatawala, lakini wewe ndio uko na remote control. Kenya haitachagua project. Wewe rais, tulikuheshimu, baba yako tukampa miaka 15, tukakupatia miaka 10, familia yenu ya Kenyatta ikatutawala Kenya miaka 25 kati ya miaka 60 ambao tumekuwa na nchi ya uhuru.
Sasa watashindana na huyu mtu ambaye ile wakati hakuwa chochote, sahii amekalia kiti na ile vitu mbili kabisa namna hii. Watashindana naye, watawezana kweli? Watawezana kweli?
The 2027 presidential election will be the second in which Kenyatta is accused of having a hand in the opposition's presidential campaign after he endorsed the late opposition leader Raila Odinga for the presidency in 2022, but Odinga lost to President William Ruto. Apul Kamau, TV47.
Now let's